Salamu alaikum brother.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Niambie brother, hebu waweza kujitambulisha kwa majina yako kamili?
Mi majina yangu kamili naitwa Alfan Ali. Ehe, natokea Mombasa huko. Sasa niko ndani ya Qatar Doha.
Mashallah, mashallah. Sasa hii kwa muda wa miaka mingapi uko Doha?
Mimi sahii takriban sahii mwaka wangu wa tano, mwaka wa tano sahii niko ndani ya Doha. Next year inshallah tutakuwa tuenda mwaka wa sita inshallah.
Vipi, umepata experience gani katika ukikompea maisha ya Kenya na maisha ya Qatar Doha?
Kwanza kabisa niseme yani Kenya kidogo, siwajua Kenya kidogo mitihani mitihani nini, ushaona hakuna kazi, ushaona jobs kidogo zinakuwa down kidogo, lakini huku compare na huku alhamdulillah, ushaona riski mantasha, au sio? Mungu anasaidia. Siwezi nikakompea kulingana na nyumbani kule, though ni nyumbani, lakini siwajua huku bana ndo tunkuja kutafuta, lakini tunashukuru alhamdulillah.
Na hizi stori za nasikia kuwa kuna watu wanaweza kuja huku na something called freelancer. Vipi hii unaielezaje elezaje? Kwa sababu wajua katika kwetu Kenya watu wengi wanakuja kupitia maagent hao.
Eh.
Sasa vipi wewe uliingia vipi vipi hapa Qatar?
Kwanza kabisa kuna kitu inaitwa freelancer. Freelancer ni system yenye si legal, ushaona, though watu wanatumia sababu ni more benefit, sababu hauko under contract, hauko under contract na mtu like sponsor yani sponsor anakuachilia wewe, unakuwa unajifanyia tu mambo yako mwenyewe, unajisimamia kama ni housing, accommodation, transportation, ushaona mambo na medical, kila kitu yani is all upon you, ushaona. Sasa kitu inakuwa unajileta, alafu ukishafika huku sasa unajisimamia kila kitu, ushaona lakini inakuwa na benefit zake. Benefit zake ni gani? Wewe hauko under contract, unaweza jitafutia mwenyewe kazi kokote unakotaka. Ukiona bosi anakusumbua sumbua, umeachana naye miezi miwili mitatu, umetafuta riski kwengine. Ukiona mahali umepata kijimshahara kwengine kiko fresh kidogo, umeacha kazi, umetafuta kazi kwengine. Sasa hiyo ndo benefit ya freelance. Yes.
Na gharama zake vipi unazionaje ukikompea kama mtu kwenda kwa agent mathalan, labda anachukuliwa kama
Wajua agent sasa, wajua ni kitu riski. Mambo na agent wajua ni kitu ni riski sana. Maana ma agents wajua Waisraeli waizi wanakuchukulia alafu wanakuibia. Ushaona? Sasa mimi kitu naona ni afadhali freelancer ina.